Tuangazie masuala mengine ambapo Kenya imezindua mpango wa kunakili deta kuhusu makundi na maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Kupitia Wizara ya Utumishi wa Umma, Kenya inatarajiwa kuanzisha mpango wa kutambua makundi yasiyojiweza na maeneo yaliyoathiriwa zaidi na tatizo la tabianchi.
Uzinduzi wa mpango huo unatarajiwa kutoa hamasisho kwa wadau kuhusu uwepo wa ramani hiyo kutumiwa na wadau wakuu. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, katibu mkuu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Veronica Nduva alisema licha ya kuwepo na mfumo wa sheria, bado kuna changamoto katika kuziba pengo la kijinsia katika sekta kadhaa ambazo zimechangia mabadiliko ya hali ya hewa.
Climate change has led to increased variability in rainfall patterns, which has led to crop failures, food shortages, and loss of income for farmers. The strategy also notes that energy and water sectors are equally impacted by climate change.
Uzinduzi huo uliwaleta pamoja wadau mbalimbali kama vile wataalamu kutoka kundi la wapatanishi barani Afrika, wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa na Wizara ya Mazingira, Misitu na Mabadiliko ya Tabianchi.
We are required to domesticate the Gender Action Plan at the UNFCCC in order to access and to catalyze the climate finance.
Aidha, serikali imesema mpango wa kunakili deta kuhusu makundi na maeneo husika utasaidia katika juhudi za ushirikishaji rasilimali katika vita dhidi ya tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa. Nikiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.